Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, kama ilivyoada, anaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo na kwa namna moja ama nyingine ni katika kukuletea habari zote ambazo zinahusu mchezo wa masumbwi. Nipo hapa na competition secretary kutokea TPBRC Ibrahim Kamwe, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kuzungumza naye na tutaweza kupata maili matatu. Mimi nimemfuata huyu niweze kujua na niweze kujifunza zaidi. Kuna tukio hapo la bondia Hamadi Mkude kusimamishwa na tungependa kujua sababu iliyopelekea na mara nyingi ama visababishi vingine ambavyo hupelekea mabondia kufungiwa kwa namna moja ama nyingine. Habari yako mkuu?
Salama salama.
Kwema.
Kwema tu.
Naam, kama ilivyo ada Bongo Boxing Safari ama Boxing Safari, jukumu letu ni kuwajuza Watanzania kuhusiana na mchezo wa masumbwi. Kuna taarifa ambayo ilisambaa ama mtu ambaye anafuatilia boxing rank akiingia pale kwa Hamadi Mkude ameona Hamadi Mkude amesimamishwa takriban miezi miwili kama sio mitatu mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 2024. Tungependa kupata ufafanuzi kidogo japo kwa ufupi.
TPBRC au Commission ya Ngumi ipo kwa ajili ya kusimamia kanuni, sheria zilizowekwa kwa ajili ya mchezo wa boxing, na wenyewe wapo kwa ajili ya usalama wa mabondia. Kwa hiyo haipo kwa ajili ya kumuumiza bondia. Tunataka bondia akicheza leo na kesho acheze tena haonekane. Sasa hapa ulimtolea mfano wa Hamadi Mkude, ina maana unamjua wewe bondia na unamfuatilia. Hebu niulize, Hamadi Mkude ana fight ngapi?
Fight takriban 10 na hivi, 15, 16.
15. Ameshinda ngapi na amepigwa ngapi?
Hajashinda hata moja. Zaidi ya zote kupoteza.
Amepigwa zote.
Tena kwa KO.
Zote anapigwa kwa KO. Kwa hiyo sisi commission tufanyeje hapo? Ina maana lazima tuangalie afya yake yule mtu. Kwa nini anapigwa pigwa sana, yuko hivi, afya yake iko vipi? Kwa hiyo Hamadi Mkude amesimamishwa kwa ajili ya kuangalia afya yake.
Amesimamishwa kwa ajili ya kutizama afya yake. Na pengine
KO utakayoipata inaangaliwa na wale wataalamu waliokuwepo pale. Kama ni KO ambao ni flat, watu wamemvua wamefanyaje, inabidi waseme bwana, ujamaa mwacheni apumzike miezi mitatu, kichwa kikae sawa, mwili ukae sawa, ndo arudi tena kupigana. Lakini kama mtakuwa mchezaji ameshindwa kikawaida, anaweza kupambana, basi anaachiwa, atapambana tena, atapambana tena. Sasa kwa Hamadi imekuwa anakutana na hizo KO za mfululizo, na tunamhitaji tena tumuone ulingoni, tunamhitaji tena katika maisha ya kawaida akiwa na afya nzuri. Tunasema ngoja apumzishe mwili wake, hata anarudi tena. Ndio sababu ya Hamadi kupumzishwa.
Na je, kuna taarifa ambazo official maybe kupigiwa simu, kutumiwa barua ama chochote cha official ambacho ameshafikishiwa, au ni vile tu kufungiwa ama akiingia box lake mwenyewe tu atajiona?
Ameshafanyiwa hivyo na yeye mwenyewe analijua.
Amepigiwa simu
pale pale baada ya pambano tu kuisha, na anashauriwa pale pale, anakatana nini, alivyopata afya nzuri timamu, akaambiwa na daktari pale, natakiwa upumzike hapo hapo tu baada, kwa sababu ukimaliza pambano katika knockout kama ile, daktari anakuwa anakuangalia afya yako na anaambia bwana, unahitaji sasa hivi upumzike kwa muda kadhaa. Commission huko ni kutekeleza tu kwa maandishi na kuweka katika hiyo box.
Kwa hiyo siku ya pambano lake la mwisho alifanyiwa hivyo.
Alifanyiwa hivyo.
Na wengine watakuja watajaji. Mbona kuna baadhi ya mabondia huwa wanafanya hivyo, wanacheza mechi mara kwa mara na wanapoteza mara kwa mara, lakini hawajasimamishwa. Watatolea mfano Karim Mandonga, kuna kipindi fulani alikuwa anacheza na anapoteza mara kwa mara na alikuwa anacheza mara kwa mara hajafanywa hivyo. Kwa nini Mkude?
Mmeangalia muda wa Karim Mandonga? Na mnaangalia Mandonga anavyoamka. Je, Mandonga akapigwa yule. Akinyanyuka anafanyaje? Sasa anaongea kama kawaida, anafanyaje? Na daktari anamruhusu, naenda kaendelee na shughuli zako. Ndio akapoteza, lakini akitoka hapo anaenda disco kama kawaida, anafanyaje? Wewe umemaliza, unatoka hapo unaenda hospitali tena unasema tena kwa nini fulani, kwa nini fulani? Issue mbili tofauti ya mtu ambaye anamaliza pambano anaenda hospitali na anayemaliza pambano anaenda disco.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni maelezo ama details kadhaa kuhusiana na tukio la Hamadi Mkude kufungiwa, na hayo ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mpaka Hamadi kufungiwa. Tukiendelea mbele kidogo, wapo ambao watajiuliza kuhusiana na swala la boxing rank. Nani ambaye anahusika kati ya bondia kuandikiwa taarifa zake? Ni promoter ambaye anapaswa ahakikishe mabondia ambao anawachezesha wanaandikiwa taarifa zake, ama nini ni chama cha ngumi ambao mnatakiwa muhakikishe bondia wanaandikiwa taarifa? Nani ambaye ana jukumu Na ambaye anawezesha, na tunafahamu tunasikia kwamba kuna chochote kitu ambacho kinatakiwa kitolewe ili mradi taarifa hizo ziwepo. Nani ambaye ana jukumu la dhati kwa hilo?
BoxRec ni mtandao kama unavyojieleza, ni Boxing Records. Ule ni mtandao wa kuhifadhi kumbukumbu za mabondia. Zamani mabondia wakicheza wanaleta leseni. Leseni ya zamani iko kama kitabu. Ukishamaliza tu kucheza pale ulingoni, ile leseni inakuwepo mezani pale. Supervisor au inspector anaijaza, pambano umepoteza ile papo limegongwa muhuri, unaondoka. Siku hizi kuna mitandao, hauwezi ukawa unatembea na madaftari yale, make daftari ilikuwa lile. Kwa hiyo siku hizi ukishamaliza tu pale ni commission, matokeo yako yanayo, wanapeleka moja kwa moja kwenye BoxRec, wanahifadhi details zako.
Nani mwenye jukumu kati ya bondia anatakiwa alipie au hakuna malipo?
Bondia alipi chochote, bondia analipwa, analipa ni promoter ndo analipia. Promoter ndio anahusika na issue za malipo, promoter ndo anaenda show nzima, promoter ndo analipa commission, promoter analipa wanahabari, promoter analipa venue, promoter analipa usalama na ulinzi wa mabondia, kila kitu promoter ndo anayelipa. Kwa hiyo hamna bondia anayechajiwa.
Naam, tukimalizia na hili hapa, nani ambaye tunafahamu wewe ni jaji na upo muda mrefu kwenye TPBRC ama kwenye usimamizi wa ngumi katika maeneo mbalimbali, na kwenye kazi ile ya ujaji challenge inakuwaga wapi ukilinganisha kwenye kuandika zile marks?
Sidhani kama kuna challenge kwenye judging, kwa sababu ni kuangalia tu clean punch inayolendi kwa yule, basi na wewe huko unakuwa una score. Na judging ya professional ipo tofauti na ya amateur ya zamani. Naona maka sasa hivi hata amateur yenyewe na wanajaji kama professional sasa hivi kwa ile 9-10. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unaangalia bondia gani anaye perform vizuri na anayeland punch vizuri, unampa marks zake. Actually kila bondia anavyoingia ulingoni anakuwa na pointi zake 10 na huyu 10. Kwa hiyo unatakiwa uzilinde zile 10 zako. Wakati unapo perform vibaya, unakubali punch zingine mwilini mwako, ni kwamba unailegeza ile 10 yako inakuwa 9, mwenzako anaendelea na 10 yake ya ushindi.
Naam, shukran sana Ibrahim Kamwe, Competition Secretary kutokea TPBRC, vile vile ni jaji ambaye anasimamia mchezo huu wa masumbwi hapa nchini Tanzania, na ameweza kutupa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo la Hamadi Mkude, na ameweza kutuambia mambo mengi mengi ambayo yanahusiana na rekodi za mabondia zinazotakiwa kuandikwa kwenye mtandao ule wa BoxRec. Na kwa namna moja nyingine natumai umeweza kufaidika kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea siku hii ya leo. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.